Tetea Uhuru Kenyatta. Why does he now think Uhuru anaweza wasaidia? Tena Uhuru hapana mjinga. Uhuru alitosema hii Ruto ni mbaya. Itakuwaje sasa saa ile imejulikana kweli Uhuru was right, ameharibu Kenya, ati Kindiki anasema ati Uhuru akuja wasaidie? Kwani Uhuru atakuwa amepotea akili? Mwenyewe Uhuru ndiye alituambia hii Ruto ni mbaya na mkimchagua mtalia. Na ni kweli Uhuru was right, kila mtu analia. How can Kindiki ati atumane Uhuru sasa akuja wasaidie? Na Uhuru mwenyewe hakuwa anataka huyo Ruto. Lakini swali ni moja, anatumana kwa Uhuru kwa nini? Hiyo siku alikuwa Mombasa, walilima Uhuru, Kindiki amekaa hapo na akasema Uhuru anatakiwa afungwe Shimo la Tewa. Kindiki hakuongea. Mbona saa hii anatumania Uhuru ati awasaidie? Awache hiyo maneno.
Wewe umepata nafasi ya kuongea na Mheshimiwa Uhuru Kenyatta, uliahidi.
We, hiyo maneno ya wazee wachana naye. Uhuru ni kiongozi, ni ndugu yangu. Sasa maneno yangu na Uhuru no, ni sio ndio.
Sasa wewe ndio uliahidi hadharani.
Sasa lazima nimwambie kila kitu, si nikiambia watu mimi nitakaa na Uhuru kwisha.
Okay, basi umepata nafasi ya kuapologizia Uhuru Kenyatta kwa sababu ulimtukana sana hadharani wakati wa campaign.
Hiyo ni maneno ilipitwa na wakati. Mimi na Uhuru for the last 3 years we are working together. Na Uhuru bado nalalamika.
Umeapologize.
Ah, hiyo wachana naye, hiyo ni mambo ya wazee.
Like inafaa kukuwa public kama vile uliongea public, uapologize pia publicly.
Ah, bana bana. Ah, bana. Hata hakuna mtu afanye apology kwa mtu mwingine.
Yeah.
Hata yeye ndiye alileta huyo Ruto 2013.
Speaking, yeah.
Sikia mimi unajua hii maneno, mimi ni vile tu ni mtu ambaye napenda sana kuomba msamaha.
Yeah.
Huyu Ruto ndio mimi nimjue, Uhuru ndiye alimleta. So hiyo maneno wachana naye. Mimi na Uhuru Kenyatta ni ndugu, tunafanya kazi pamoja, tunapendana. Mambo yangu na yeye, hiyo ni maneno ya wazee ambayo tunazungumza at that level, si maneno ya kuja kuanika kwa kila mtu kwa dunia.
Maneno ambayo umeanika ni kwamba umeambia watalii na investors wasikuje Kenya.
Yes.
Na hili jambo halijachukuliwa vizuri including na Jubilee ambayo ni chama ambayo mko nayo kwa opposition hapa. Na wanasema this is economic sabotage. Why are you sabotaging the economy?
I think that is a very wrong statement kusema why we are sabotaging. We are not. Mimi am a patriot. I don't know how old you are in 1980s. Kuna msichana tourist wa British alikuwa anaitwa Julie Ward. Can you remember?
Yep.
Aliuawa Masai Mara. Ikawekwa magazeti yote ya dunia. Utalii wetu ukaharibika 10 years. It took 10 years to fix the problem. Mimi natoa ilani nasema hii goons wamejaa kila pahali. Wakiua 3 4 tourist itaharibu tourism yetu for 20 years. So mi nasema tungoje kidogo kwanza hii goons ikwishe ndio wakuje. Kwa sababu kukija tourist, umeona juzi hapa Isiolo wamekuwa escorted na polisi after I spoke, because if anything happened to those tourists, yeah, itaharibu utalii wetu mwaka 20. Hawa goons hawana discipline. Wakipewa kazi ya siasa ikiisha, wakatafute pesa, wakose, wapate watalii, wawadunge kisu, iandikwe kwa international headlines, utalii wetu umeangamia. So mimi nilikuwa mtu intelligent kusema it's better wakae kando for one year, we fix this problem, tukuwe na serikali mpya, tuondoe goons, watalii wakuje.
Na bado una insist hivyo bado.
And I insist, mimi nasema Kenya is not safe for now because hii goons, rais alisema goons imeisha, hakuna amekamatwa. Wako wapi hao goons? Unless serikali, because iliwaleta, imewaambia muache goonism. You see, which confirms kama wakiwacha tutajua kabisa ni serikali iliwalete, kwa sababu ni kusema wamesema goons hakuna. So sisi hatuamini kwa sababu hao goons ambayo wameumiza Wakenya hakuna amekamatwa, unless serikali iseme. Na niliona ni kweli, rais akiwa State House alisema our goons, sijui kama uliona, alisema our goons, which is true, they are ni goons yake. If it is true the president can confirm that goons wake amewambia wawache vurugu, tutafurahi. Na ndio nimesema leo, wacha watoe statement waseme either hii goons wakamatwe wapelekwe kotini, Wakenya waone wameenda kotini, ama rais aseme walikuwa goons wetu, we have demobilized them, then Kenyans will be okay. That's why I'm asking.
Siku moja Kimani Ichung'wah aliongea live on radio na akasema kwamba on TV actually, akasema kwamba politicians wote wako na goons wao. Na alisema kwamba mnajuana, hawa ni goons wa Martin, hawa ni wa Mwenda, wewe uko na wako.
Hiyo utatafuta Kimani Ichung'wah muulize.
He doesn't speak for me. Mimi, I don't have goons. So yeah, he cannot speak for me. I've never had goons. I have no reason to have them. Mimi goons wananipiga. Nimepigwa zaidi ya mara 24. So nikiona hii kijana ya Ruto akisema ati sisi ndio wenye goons, sisi ndio tumepigwa, we have been victims. Sisi hatuna goons, hatuna haja naye. We are law abiding citizens.
Yes.
Sisi ni watu ambao tunafuata sheria ya Kenya. But hiyo naweza tafuta hiyo muulize.
Mheshimiwa, tuzungumze kidogo kuhusu masuala ya majani chai. Kumeongezwa levy ambayo imeleta shida sana kwa wakulima na inawafinyilia na wametishia kuitisha mgomo after 21 days. Nimeona Kusto ambayo inasimamia wakulima majani chai wakitishia kuitisha mgomo. Ningetaka kusikia msimamo wako ni upi hasa?
Nitaunga mkono hiyo mgomo. Unajua ndugu yangu, wakulima wa chai wameumia sana. Siku nilikuwa kwa ofisi, nilikuwa nasimamia mambo ya kahawa, marekebisho sekta ya kahawa, nikafanya coffee conference hapo ukikumbuka 2023. Na kwa sababu ya ile marekebisho nilete ofisi. Today kahawa inalipwa mzuri. Kabla sijamaliza mambo ya majani chai nikatolewa kwa ofisi. One, tumepata shida kubwa sana pale Mombasa kwa tea auction. Chai yetu pale iko imekosa soko kwa sababu serikali ya Sudan ilikuwa inanunua 15% of our tea inaenda pale Sudan, na ilikuwa soko nzuri sana. William Ruto akaenda akaingilia mambo ya ndani ya Sudan, akaanza kufanya kazi na waasi wanaitwa RSF. Anachukua dhahabu kutoka Sudan na yeye anawapatia bunduki na vifaa ya vita ambazo ndizo zinaua watoto na wamama pale Darfur. Serikali ya Sudan ikakasirika, ikasema kwa sababu ya Ruto kuingilia maswali ya ndani ya Sudan, wakasimamisha ununuaji wa majani chai kutoka Kenya. Ndio tumepata matatizo. Sasa hatuna soko pale. Again, kuna majani ingine ilikuwa naenda Iran, nayo ikasimamishwa kwa sababu kuna exporters waliingilia mambo ya money laundering kutoka Kenya. Serikali ya Iran ikakasirika, ikasimamisha. Kabla sijatoka ofisi nilikuwa niende Iran kutatua hilo jambo. Tangu nitoke hakuna mtu ya kushughulikia hiyo maneno. So hatuna soko ya majani chai. Nao juu ya hayo ni maneno huyu Mutahi Kagwe ameweka. Na hawa ni wale unasikia nasema ni wasaliti ya jamii yetu. Kwa sababu hii majani chai inaumiza sisi kwa kiasi kikubwa na watu ya Ruto huko Rift Valley. Yeye Ruto hana haja na hiyo watu yake, lakini mimi niko na haja na watu wetu. Hii ni maneno kama ningekuwa kwa ofisi singekubali. Unajua mimi nilipinga mambo ya kuongeza ushuru ya makadamia na avocado. Unajua mimi nilipinga mambo ya kuongeza ushuru ya containers from 2.8 to 3.5. Nikiwa kwa ofisi mimi nilikuwa napinga. Na ndio Ruto alikuwa anasema mimi ni mkabila, ati mimi natetea watu wetu. Lakini mimi lazima nitetee ile watu ambao walinichagua. Hii kodi it will make life very difficult for farmers. Na mimi nataka ni encourage wakulima wa majani chai wajitokeze, waongee, tuone kama hii serikali itasikia.
Mheshimiwa, leo umemlaumu sana Seneta wa Meru kuhusiana na ushuru huu wa chai 8% ambayo imeongezwa, na umesema ya kwamba yeye ni 48.
0.8%.
Kwa wale ambao umesema ya kwamba yeye ni mmojawapo ya wale ambao walisupport sana kuongeza hii ushuru. Pengine madai yako yana ukweli upi?
Mimi nakuuliza, yeye ni deputy speaker katika Senate, katika National Assembly, katika Mlima Kenya, yeye na Ichung'wah ndio the senior most kwa uongozi. Has he spoken against it? Hiyo ndio swali yangu. They cannot speak because wana support anything Ruto analete bila hata kuangalia, hata ikiumiza watu yao. Because I would expect akiwa senator wa Meru, akiwa mtu hapa Mlima Kenya, tuko na majani chai hapa Meru, Embu, tuko na majani chai Kirinyaga, tuko na majani chai Kiambu, Murang'a, Nyeri, Nyandarua peke yake ndio hakuna majani chai katika kaunti zetu. Na mimi nilimsaidia akakuwa deputy speaker awakilishe sisi watu ya mlima. He is quiet. Hawa hawezi pinga chochote William Ruto analeta kwa bunge. Na ndio mimi naomba watu ya mlima, na nimelia sana kwa watu ya mlima. Tumepata shida kubwa sana kama jamii kwa sababu tumekosa wabunge ambaye wanaweza simama na haki ya watu yao, ambaye wanaweza simama kutetea watu yao. Mimi naomba watu wetu hapa Meru, hapo Embu, hapo Tharaka Nithi na kwingineko mlimani, tafadhali wakati huu tuchungulie kabisa ni nani ambaye tunapea nafasi ya uongozi. Ni nani tunapea nafasi ya uongozi? Tuangalie historia yake. Ni mtu ambaye atauza jamii, ashughulikie tumbo yake, ama ni kiongozi ambaye anaweza simama na haki na matakwa ya wale ambaye wamemchagua? Hii maneno ya majani chai haongei.
Hii maneno ya pombe kurudi haongei. Hii maneno ya watu kupigwa risasi kwa mpaka hawaongei. Hii maneno ya barabara zimekwama hawaongei. Mambo ya dams hawaongei. Mambo ya Imenti Forest hawaongei. Sasa kazi yao ni gani? Ati wanasema atatoa mwelekeo. Sasa atatoa mwelekeo gani kwa nani?
Naam, Mheshimiwa Riggy G, kuna mmoja hapa ananiambia on Gakoromone Market, Rigathi is wrong as the relocation place is under construction before commencement of market.
Ati anasema
Anasema relocation ishaanza tayari.
maybe I mean, nitajua si niko area.
Yeah.
That's hiyo ndio maana ya kwenda ground. See, I'll check tomorrow. What I know, the last time I was in Gakoromoni, sewage ilitutatiza.
Kuna mwingine hapa anasema
There was no sewage.
we actually covered the story.
Ilikuwa harufu kali sana na wamama wamejaa sokoni.
Actually tulicover story ambapo contractor alikuwa ana prepare mahali watarelocatia watu kabla waanze construction ya market.
I don't know, but I'm saying the last time I was there, there was no sewage facility kwa Gakoromoni.
Kuna mtu hapa Leo tulikuwa tumeambia watu watume maswali ambayo wangetaka kukuuliza wewe ambao wanatusikiza hapa.
Yes.
Na kwa Facebook ya Weru TV, Dags Fanso Levi, jina ni ngumu, anasema "Dear Man Martin, kindly ask Rigathi Gachagua whether if Deputy President Kithure Kindiki were to leave President Ruto's camp and contest for presidency, would he support him? Many Kenyans would appreciate hearing his perspective of this important political question." Ako Njia Ward, Meru County. Uliza kama leo Kindiki aseme amewachana na Ruto na akuja aseme kwamba anataka kiti ya president
Let's cross the bridge when we reach there. Mimi sijui kama anataka kuwa rais. Yeye anasema ati ndio sisi tupate 2032 lazima tupitie kwa Ruto. So sijui kama ako na ambition ya kuwa president, hajatangaza anataka kuwa president. So siwezi jibu.
2032 atakuwa president.
Siku atatangaza anataka kuwa president, si nitaamua. Mimi nauliza yeye aniunge mkono, mimi nataka kuwa president 2027. Yeye anataka 2032, mimi nataka 2027. So yeye ikifika 2032 si atasema, amesema clearly Ruto aungwe mkono. So hajasema anataka 2027. Mimi ndio nimesema ninataka 2027. I hope ataniunga mkono. Nikiwa mtoto ya nyumbani.
Kuna mwingine hapa anauliza hivi, mheshimiwa, unapotembea Meru huwa sana umeandamana na viongozi wa Meru hapa, but ukitoka Meru kwenda sehemu zingine za taifa haionekani sana sana ukitilia maanani kuandamana na viongozi wa kutoka Meru, pia uwatambulishe nje ya Meru kama vile unaandamana na Senator Methu.
Tumewambia wakae nyumbani wachunge Meru kwa sababu watu ya Meru hawana viongozi, wote waliwawacha walienda kwa Ruto. Sasa nikiandamana na hii akina Linturi wa Meru atawachwa na nani? Nani ataniambia what is going on here? Hapa Meru iko shida. Viongozi wetu wote, wabunge 9 nominated, Governor Bonoko, senator, women rep, wote wameenda kwa Ruto. Wamewacha raia. County Assembly wamewacha raia. Sasa nikibebana na hivi viongozi ya Meru, nani nitawacha hapa akinisaidia kujua ile kitu ambayo inaendelea? Once in a while Linturi anakuja mikutano ya kitaifa.